Ikiwa ni kilele cha haki ya sheria na msaada wa kisheria nchini Tanzania mara baada ya elimu kutolewa kwa jamii, hii ikiwa ni kuanza rasmi kwa mwaka wa sheria na kutathmini utoaji haki kwa wote. Akizungumza wakati wa hafla ya maadhimisho hayo katika halmashauri ya wilaya Uvinza, Hakimu mfawidhi Misana Majula amesema lengo la wiki ya sheria na siku ya sheria ni watu kupewa haki zao, hasa makundi mbalimbali, na kuelimisha jamii namna ya kupata haki zao.
Huadhimishwa mwanzoni mwa mwezi Februari kila mwaka, ikiwa ni kuashiria mwanzo rasmi wa mwaka wa kimahakama nchini kama alivyokuwa amedokeza wakili mwandamizi Bi Edina Makala, na kwamba ni siku inayotoa fursa kwa wadau wa sheria kutathmini hali ya utoaji wa haki, mafanikio yaliyopatikana kwa mwaka husika, lakini pia kuweza kutathmini changamoto zilizopo na njia bora za kuboresha mifumo ya kisheria ili kuhakikisha haki inapatikana kwa wote. Malengo makuu ya siku ya sheria ni kama yafuatayo. Moja ikiwa ni kuimarisha utawala wa sheria, kuhakikisha kuwa sheria zinaheshimiwa na kutekelezwa kwa usawa. Na pili ni kuhamasisha upatikanaji wa haki kwa wote, yani kuweka msisitizo juu ya haki kwa wananchi wote, hasa wale walioko pembezoni na wale wenye makundi maalum, hususan akina mama na watoto, pamoja na watu wenye ulemavu na makundi mengine tulionao ndani ya jamii ambayo yana uhitaji zaidi. Lakini tatu ni kutoa mrejesho kuhusu hali ya mifumo ya sheria, yani kufanya tathmini ya changamoto na mafanikio katika sekta ya sheria kwa mwaka husika. Na nne ni kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu sheria na haki zao, kuelimisha wananchi juu ya haki zao za kisheria na jinsi ya kuzidai. Na ndio maana tangu baada ya uzinduzi wa wiki ya sheria tumezunguka katika makundi maalum. Kwa mfano, tarehe 26 tuliweza kukutana na baraza la kata Itebula pamoja na baraza la kata Nguruka, sisi pamoja na wadau wengine wa mahakama na haki madai. Lakini pia tuliweza kutembelea shule ya msingi Muungano na shule ya sekondari Uchugi. Pia tuliweza kutembelea baraza la kata Uvinza, na pia tumeweza kupata kipindi Radio Uvinza ambapo tuliweza kuzungumza na wananchi mbalimbali waliouliza maswali kwa kupitia radio. Lakini pia tumeweza kuzitembelea shule ya sekondari Lugufu Boys na shule ya sekondari ya Kigoma Girls. Pia tumetembelea chuo cha VETA, lakini pia tumetembelea shule ya sekondari Ilagala na shule ya msingi Ilagala. Lakini pia tumeweza kutembelea gereza la Ilagala ambalo ni gereza la kilimo. Katika makundi haya yote tulikuwa tunatoa elimu ya kisheria. Lengo ni kutimiza, ikiwa ni kutimiza lengo kuu la nne la siku la sheria ambayo ni kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu sheria na haki zao. Lakini sambamba na hilo tumeendelea kupokea wadau mbalimbali kutoka kwenye mahakama zetu. Katika mahakama ya mwanzo Nguruka, mahakama ya mwanzo Uvinza pamoja na mahakama ya wilaya tumepokea wadau mbalimbali ambao tumeweza kuelimisha juu ya sheria pamoja na haki zao katika juma hili lote kuanzia tarehe 25 mpaka tunavyohitimisha leo tarehe 3 ya mwezi huu wa pili. Ndugu wananchi, kila mwaka siku ya sheria huadhimishwa kwa kauli mbiu maalum inayolenga kushughulikia changamoto za kisheria katika jamii, na kwa mwaka huu kauli mbiu ni kama mlivyosikia ikisemwa mara kwa mara ni Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya dira ya taifa ya maendeleo. Kama tunavyofahamu, mahakama ni muhimili wa serikali na wenyewe una wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafikia katika dira ya taifa ya maendeleo. Hivyo una nafasi yake na kuna mambo ya kuyatimiza katika nafasi hiyo.
Hakimu mfawidhi Misana Majula ameeleza changamoto anazopitia wakati wa kutimiza majukumu yao, ambapo amesema ucheleweshwaji wa mashauri ikiwemo mashauri ya haki jinai yanafikia mpaka miezi 3.
Changamoto ya kwanza ni ucheleweshwaji wa kesi mahakamani. Ni kweli hii inatokea hususan katika mashauri ya ardhi. Kumekuwa na ucheleweshaji wa mashauri ya kuamuliwa kwa wakati katika mashauri hayo. Na kwa sisi mahakama ya Tanzania, kwa mashauri yaliyoko mahakamani, Kwa mfano, mashauri ya madai na shauri ya jinai, kwa tulivyojipanga kama kanda, Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma, ni kwamba kwa ngazi ya mahakama ya mwanzo mashauri hayo hayatakiwi kuzidi miezi 3. Hizi ni hatua za dhati ambazo mahakama imeziweka ili mashauri yasikae muda mrefu mahakamani. Lakini kwa ngazi ya mahakama ya wilaya mashauri hayatakiwi kukaa muda wa zaidi ya miezi 6, na kwa ngazi ya mahakama kuu hayatakiwi kukaa muda wa zaidi ya mwaka mmoja. Hizi ni hatua za dhati ambazo mahakama inazichukua kuhakikisha mashauri haya hayakai muda mrefu. Ndio tuna changamoto ya baadhi ya mashauri kuchelewa au kukaa muda mrefu mahakamani, lakini hatua za dhati zimechukuliwa na Mahakama ya Tanzania kuhakikisha kwamba swala hilo linaweza kutatuliwa, na hizo ni moja ya hatua ambazo tumeweza kuzichukua. Lakini ucheleweshaji huu saa zingine unasababishwa na aidha upungufu wa majaji au mahakimu, lakini pia kuwepo na usimamizi dhaifu ambao unasababisha ucheleweshaji wa maamuzi. Hivi ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinasababisha uchelewaji. Lakini kuna hatua ambazo zimechukuliwa na Mahakama ya Tanzania katika muktadha huu ambao nimeusema ili kuweza kutatua changamoto hii. Na kama nilivyoeleza hapo awali, hatuwezi tukasema kwamba haipo, tutakuwa tunajidanganya, ila inapokuwepo tutafute namna ya kuitatua, na hizo ni baadhi ya namna ambazo tumetumia kuweza kuzifanya. Kwa mahakama anazozisimamia kwa hapa ndani ya wilaya ya Uvinza, kwa sasa hakuna, katika mahakama ya mwanzo hakuna shauri lenye umri wa zaidi ya miezi 2. Ninasimama hilo nalisema kama kiongozi. Lakini pia kwa ngazi ya mahakama ya wilaya, katika mashauri ambayo tuna mamlaka ya kuyasikiliza na kuyaamua, hatuna mashauri yenye umri wa zaidi ya miezi 6, unless yawe ni mashauri ambayo hatuna maamuzi nayo ya kuweza kuyatolea uamuzi, hususan mashauri ya mauaji na mengine. Lakini pia tuna changamoto ya upungufu wa rasilimali fedha na miundombinu duni. Tunatambua juhudi ambazo zimefanywa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ni kurekebisha miundombinu ya mahakama. Kama hapa mnavyo mnaona, tuna jengo jipya la mahakama ya wilaya ya Uvinza ambalo tumelifanyia uzinduzi Novemba 2022. Hizi ni juhudi. Kwa ufupi, ningependa kwamba changamoto nilizoweza kuzitaja ni changamoto ambazo zinaleta mkanganyiko katika utoaji wa haki na zinahitaji suluhisho la haraka ili kuhakikisha kuwa haki inapatikana kwa wakati na kwa usawa na bila upendeleo. Ili kufanikisha Dira ya Taifa ya Maendeleo, taasisi zinazosimamia haki madai zinapaswa kuboresha mifumo ya kisheria, kuimarisha uwazi na uwajibikaji, kutumia teknolojia kama mahakama ilivyoweza kuongoza kwenye eneo hilo kwa hatua hiyo, lakini pia kuongeza rasilimali watu na rasilimali fedha, lakini pia kuboresha mazingira ya kiutendaji wa kazi. Na kwa kufanya hivyo tutaweza kujenga jamii ya haki na jamii yenye amani na jamii yenye maendeleo endelevu. Mabibi na mabwana, Tanzania ya 2050 ni ndoto ambayo inaweza kuwa ya kweli. Ni ndoto ambayo tunatakiwa tuitimize na tuwe na hoja au makubaliano kwenye kitu kimoja kwamba tunaweza tukatimiza ndoto yetu hii kuwa ndoto ya taifa kubwa, taifa lenye maendeleo. Lakini tu ikiwa tutashirikiana na kuhakikisha kuwa mifumo yetu ya haki inakuwa imara na mifumo yetu ya haki inakuwa na ufanisi na inakuwa ni mifumo inayowajibika. Taasisi zinazosimamia haki madai zina nafasi ya kipekee kuhakikisha kuwa wananchi wote wanashiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa na kwamba haki, usawa na utawala wa sheria vinazingatiwa. Kwa pamoja tunaweza kujenga Tanzania yenye amani, tunaweza kujenga Tanzania yenye maendeleo endelevu, tunaweza kujenga Tanzania yenye maisha bora kwa wote.